Maisha yako sio wanadamu. Wanadamu wote hawezi kusaidia. Mimi sitakusaidia wala huyo jirani yake hatakusaidia. Mbingu ni kati ya wewe na Mungu, ni wewe na Mungu. Ni nini ambacho unaenda? Maagizo gani unayatii? Ni nini ambacho unachokiishi wewe na Mungu? Siku ya hukumu utahukumiwa wewe, hatahukumiwa jirani yako wala hatahukumiwa mama yako, utahukumiwa wewe, kwa sababu ulikuja duniani. Utauliza duniani ulifanya nini? Je, ulimzoea Mungu au ulizoea mambo yako? Lakini leo hii napenda nikwambie, liko tarajio lenye afya tele, liko tarajio lenye uzima tele. Mtu anapokuja kwa Bwana Yesu anaondolewa kwenye hali mbaya, hali ya mateso, hali ya huzuni, hali ya ufuga majini. Yeye anamuondoa. Kama ulizoea kufuga majini, ukija kwa Yesu, ukija kwa Yesu, ukija kwa Yesu, unakuwa ni mwalimu, mwalimu wa Injili, unakuwa ni mwalimu, mwalimu wa Injili, unakuwa ni mwalimu, mwalimu wa neno la Mungu. Hautafuga tena hayo majini, maana kuna wengine wanasema wana taaluma ya kutengeneza majini na kufuga majini na kuwafanya wengine ni misukule, lakini leo napenda nikuharibie kazi hiyo. Hiyo kazi sio nzuri. Umezoea sana kuwafanya wenzako misukule, unawalimisha kwenye mashamba ya mikorosho, lakini leo nataka nikwambie, acha mazoea hayo, utakwenda na maji, utakufa. Lazima ugeuke, utubu leo, usibadilishe matumizi ya mwanadamu ya asili kuwa ni faida yako. Leo hii Bwana anakutaka ugeuke. Haleluya!